Safia.
Niambie mume wangu.
Safi. Ina maana siku hizi mimi naye tunafichana.
Mungu wangu, hivi ni ndoto gani hizi? Kwanza nikazitazame. Asante Mungu, mume wangu hajaziona hizi hela. Oh, mume wangu asije akaziona hizi hela. Naomba iwe ni ndoto, iwe ni ndoto hivi hivi. Asante, asante Mungu.
Karibu.
Asante. Habari za saizi?
Salama, karibu.
Asante. Eti nilikuwa namuulizia Aisha. Nimemkuta.
Aisha katoka. Na wewe ni nani hapa?
Mimi ni rafiki yake tu.
Unamtafutia nini?
Amna, nilikuwa na shida naye tu. Si unajua sisi wanawake. Kwa anarudi saa ngapi?
Sawa, ninyi ni wanawake, lakini sijajua unachomtafutia ni nini.
Wala hakuna kitu kibaya. Hamna kitu kibaya. Mimi namtafuta tu mambo yetu sisi wenyewe ya kike. Wala hakuna shida.
Hapa yupo katoka.
Kwa anarudi saa ngapi? Atachelewa sana.
Sijajua muda aliotoka kwa sababu mwenyewe najiandaa hapa nitoke. Kwa hiyo sielewi ni muda gani anarudi.
Basi sawa. Akija utamwambia mwana alikuja.
Okay, sawa.
Ehe. Ah, unajua mwenzako mimi mwenzako, yani na matatizo. Yaani mama yako ananisumbua huko ndani. Yaani ananisumbua kweli kweli. Kuna muda mpaka nataka nipige kelele lakini najikaza kama mwanaume, kama baba wa familia. Na nataka nizungumze na wewe mawili matatu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo nataka unipe sikio lako na moyo wako na unielewe kwa yakini kabisa. Umeelewa vizuri? Unajua Aneti mwenzako mimi, yaani mara nyingi huku ndani naona kama ufanani kwa usigeli. Yaani naona kama wakati mwingine mke wangu ndio usigeli, wewe ndio bosi yani. Yaani kuna muda mke wangu nakaa naye kitandani huwezi amini. Namuona kabisa anafai kuwa usigeli. Kwa nini yani wewe unakuwa usigeli afu kila siku yani kila ukileta chakula mapishi yako matamu mpaka nazidi kukupenda. Yani moyo wangu nimekupenda. Sio, umeelewa? Kwa naomba unikubalie ombi langu na yani nakuahidi yani humu ndani hakuna atakayejua.
Hapana baba, namuogopa mama. Vipi akija kujua?
Shoga yangu, mambo vipi?
Sio poa.
Kwa nini sio poa?
Unajishtukia shtukia ni?
Shoga yangu, mimi tu naomba unisamehe.
Nadhani unajua ulichokifanya sio kizuri. Aisha, hivi ni wewe kweli kunifanyia mimi mambo kama uliyoyafanya? Eh? Hivi nikiwaza nikifikiria jinsi tulivyoishi mimi na wewe.
Shoga yangu, si unajua mimi nawe damdamu.
Hilo nalijua ndugu yangu, udugu. Ah, hilo nalijua mwenzangu.
Sasa ndugu wangu, mimi nimekuja hapa mzee na jambo. Nataka unisaidie hela, nataka unisaidie 30,000 tu.
Tena ule upendo wote ule tukishirikiana kwenye kila kitu, kwenye baya, kwenye zuri.
Kweli wewe wa kunifanyia uliyoyafanya haya?
Ah, mama kitu gani bwana? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mama ni mama, ushasema ni mama. Mimi ni nani?
Wewe ni baba.
Sasa je, baba ndio kichwa cha familia, hata vitabu vya dini vimeandika. Unataka kupingana na maandiko ya Mungu kweli?
Hapana.
Hapana, usifike huko, sawa? Mungu siku zote ni mshindi, eh? Kwa hiyo wewe usimwogope mama, niamini mimi. Umeniona mtoto mzuri? Chei chei, eh? Sasa nataka kama utanikubalia, nitabadilisha maisha yako. Usiwe na wasiwasi kabisa, mama yako hatojua, na hakika nitahakikisha kwamba maisha yako yanakuwa mazuri. Kwanza hilo apartment hilo na kuweka kila kitu ndani, friji inajaa nyama, yaani minyama kibao, nyama za Mary Brown, nyama sio za Shoppers Plaza, yaani ni wewe tu Mlimani City pale toka nyumbani kwako. Unasikia bwana? Mimi ndo Zee La Sasampa. Haya, anenda ndani eh. Haya, ngoja ngoja bwana. Nipe namba yako. Nipe namba yako bwana. Mtoto mzuri Aneti. Aneti. Aneti, Aneti. Ah, safi. Anenda, nenda.
Amna shoga yangu, kama nilivyokuambia, mi naomba tu unisamehe kwa kweli, kwa sababu zile zilikuwa tu pombe na wala sikukusudia.
Eti ni pombe tu hata siku hivi. Wewe naomba nikuulize swali moja. Wewe pombe ndo siku ya kwanza kunywa ile, eh? Mara ngapi unakunywaga pombe wewe? Hii umekusudia, yani umekusudia kabisa kunifanyia mimi hivi. Kwa maana yote tuliyofanya, wewe ulikuwa unaning'onga kichogo, si ndio? Eh? Kwa ulikuwa unaona mimi nafaidi.
Shoga yangu, mi tu naomba unisamehe.
Yaani nikiwaza katika kichwa changu jinsi nilivyokuwa nakuchukulia Aisha. Mimi nakuchukulia kama mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja. Lakini nashangaa leo unakuja kunifanyia mambo kama haya. Hivi nimekufanya nini mimi? Nimekukosea nini labda? Eh? Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo ukiniona pita kushoto. Sitaki mazoea na wewe.
Tusifikie huko shoga yangu, kweli tusifikie huko.
Tena sitaki kabisa. Sitaki. Sitaki chochote wala sitaki mazoea na wewe. Usinijue nisikujue.
Mambo vipi? Za hapa sina kusalimia. Unavyonitumbulia mimacho hivyo ndo nini?
Safi tu, kwani unanionaje?
Eh? Sasa kama hamna tatizo na kusalimia unaniwekea sura ya ndita hapo usoni ndo nini sasa hivi?
Okay, tuachane na yote. Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Hasa maswali ya kitoto tunayoulizana. Si umetoka kutafuta hela au?
Wewe. Kwa hiyo natoka.
Pana ndo naingia.
Sasa hata kuagana jamani.
Matajiri wa agagi.
Mbona MWALUVANDA unadharau siku hizi wewe? Sio una matatizo gani hili?
Kwani vipi?
Unajua nikwambie kitu. Kila kitu kinachoendelea mimi najua. Mpaka tai ya mwisho mpaka unafika hapa nyumbani. Unaweza kuniambia yule pale uliyekutana naye pale ni nani?
Afu nishakwambia habari za kupelelezana pelelezana mimi sizitaki.
Wewe, usinifanye mimi mtoto mdogo. Nimesikia kila kitu ulichokuwa unazungumza naye yule.
Kwa hiyo
Unajua usinipande kichwani ujue. Nimesikia kila kitu yani. Unaweza kuniambia yule nani yake, afu na una shida gani naye?
shoga yangu, haya umelizika?
Wewe. Kwa hiyo Toka.
Mama, naenda kumuona yule mgonjwa.
Umeona yule mgonjwa? Kwa hiyo ulikuwa unatoroka.
Hapana. Nilikuwa nataka kuja kukuaga.
Uje kuniaga wewe ulijua kama niko hapa?
Hapana.
Wewe una tabia gani siku hizi? Eh? Ushaanza kujifunza tabia mbaya eh?
Hapana mama, nimepigiwa simu ghafla.
Haya, na wewe mgonjwa gani?
Kakaangu.
Yule ulikuwa unasema siku hizi una kaka yako si nini?
Amezidiwa.
Eh. Haya, kazi zako ushamaliza huko?
Nishamaliza kila kitu.
Umepika?
Nishapika.
Haya, kama ushapika basi nenda. Ila usichelewe sasa.
Sawa, chakula kiko mezani kwa nishakiandaa.
Ushakitenga? Eh, hapo afadhali.
Anasema
Sasa unamaanisha nini kwanza kusema hivyo? Subiri kwanza hapo hapo, unamaanisha nini kusema hivyo?
swali kwanza afu unaweza kunisaidia 5,000 hapo kwa sababu nataka nipate nauli.
5,000 tena. Haya, huko unapoenda wapi? Maana tuambizane vizuri, unaenda?
Wewe saidia 5,000, sio mambo mengine yameisha.
Unaenda wapi? Au kusaidia langu mimi uende ukaonge huko unapoenda.
Kwa hiyo 5,000 unanipatia unipatie?
Subiri. 5,000 nitakupatia ila mpaka nikijisikia. Tuongee kwanza, huko unaenda?
Kuna simu nimepigiwa hapo. Sasa unasema nikwambia mambo yangu ya online sasa hivi kazi ndio nafanya.
Yale yale. Simu za online. Hizo hela zinazoingia kila siku mimi hata sizioni.
Alafu mambo yamebadilika. Ndio nimeanza sasa hivi, kwani kazi wewe imeanza sasa hivi au ilianza tangia muda?
Ah, wewe jua hapana. Hata kama ndio huo uongo mwenzangu, huo umepitiliza.
Sikia. Usifike huko.
Sasa hiyo kazi ya online kwa nini wasikutumie hiyo hela au nauli? Si wamekutumia hela? Katoka kafanye nauli, mimi sina hela za mchezo mchezo. Hela zangu mimi za kula hapa nyumbani, nikuhudumie wewe kama unavyojua.
Sasa uko ni kunitusi sasa. Mimi nimekuomba kabisa kikawaida. Kwani mimi na ni mtu na mwenzake muda. Nikipata changamoto inabidi unisaidie, na mimi nikipata tatizo nitakusaidia. Mbona vitu vya kawaida kabisa, simple kabisa, hata kwenye ndoa vitu vingi hivi vinafanyika. Kwa mimi ndio umeona pa kunikandamizia kila siku na nisemezea kiasi hicho kitu. Mimi nataka nauli tu kufikia pale, nafuata hela kubwa.
Asa uongo, sina kuhudumia mundani na kulisha na kuvisha uongo. Sema kama uongo.
Ane! Aneti!
Sofia. Njoo. Kaa. Unajua umependeza sana leo mke wangu. Yaani umependeza kuliko siku zote. Kwa pigo ambazo ulizozipigilia leo. Yaani hata huko nje mwanaume akikuona basi lazima ashawishike. Nikupe tu maua yako. Umejua kupangilia mavazi sana leo.
Aneti.
Abe dada.
Unaweza kuniambia kwamba kwa nini baba anakuita wewe mpenzi? Eh? Nakuuliza wewe.
Sijafanya, baba ananiforce.
Wallahi sitaki kuamini. Ina maana Aneti, wewe unatembea na shemeji yako? Usinikatalie. Kwa sababu nimesikiliza mwenyewe, nimesikia hapa. Anasema mpenzi wangu nitoroke mimi ili muende mkaonane. Kumbe unaponiagaga kwamba si unaenda sokoni, si unaenda kwa ndugu yako gani kumsalimia, unaenda kukutana na baba yako. Eti eh? Wewe. Kwa hiyo unatoka.
Mama, naenda kumwona yule mgonjwa.
Umeona yule mgonjwa? Kwa hiyo ulikuwa unatoroka.
Hapana.
Umejua kupangilia mavazi sana leo. Na natumai hata huko ulipotoka basi utakuwa umewavutia wanaume wengi sana na wameshaishika. Na unaweza kukuta hata wengine watakuwa ushakubaliana nao na umelala nao. Na kingine pia nahisi kwa upande wao watakuwa wamekuona ni mwanamke fulani ambaye unajiuza vizuri sana. Sofia, nikuite nani? Malaya, mdangaji au mke wa mtu? Hivi ulichokivaa unakitambua leo? Au hivyo ulivyo unajitambua? Au ni nani aliyokuambia kwamba umependeza sana kwa jinsi ulivyovaa? Alafu mimi niko nje huko najitamba, ho, nina mke mzuri, anajiheshimu, anajistiri. Hivi wewe, mavazi ya kimalaya, wewe una tofauti na changudoa?
Nilikuwa nataka kuja kukuaga.
Uje kuniaga wewe ulijua kama niko hapa? Basi, sawa. Shika simu yako. Hii simu nilikununulia mimi kwa mapenzi yangu mimi. Sasa kama nilikununulia kwa mapenzi yangu, basi chukua simu yako.
Dada, hapana.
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 Umeona hii simu?
Dada, sio mimi.
Alafu eti baba alinilazimisha. Alikulazimisha, ulishindwa kuniambia mimi kama dada yako kwamba dada kuna 1 2 3. Eh? Na wewe ulitaka, mimi najua na wewe ulitaka. Sasa kama ulitaka, Aneti unaondoka.
Dada samahani, dada samahani.
Toka! Nakwambia hivi, nitakupiga sasa hivi.
Dada samahani,
Toka, hakuna cha samahani. Kabebe vilago vyako uondoke. Si unanielewa wewe?
dada sirudi, nisamehe.
Hakuna, utarudia tu.
Nisamehe.
Kama ungekuwa mwema ungesema. He! He Mungu wangu we.
Nilikuwa naogopa.
Hii shitendile shonyo. He! Haya, kachukua begi lako uondoke. Kachukua begi lako, kachukua kila kitu chako uondoke.
Dada nisamehe.
Chukua kila kitu chako uondoke, sitaki masiala na wewe.
Unajitambua wewe? Unajijua kama wewe ni mke wa mtu? Au wewe ni hawala? Ni malaya? Nikae nijue basi naishi na malaya humu ndani.
Mimi si mkeo.
Wewe koma wewe. Sijawahi kuwa na mke ambaye anaweza kunivalia mavazi kama haya.
Mbona kama unanionea?
Sofia,
Wenzangu wote kwenye pati wamevaa vizuri, unataka mimi nivaje? Mabwanga kila siku, mimi nimechoka.
unasemaje wewe? Unasemaje? Ah, okay. Sofia, licha ya changamoto zote tunazozipitia, nahangaika, natafuta pesa kiugumu. Sofia, una huruma wewe? Nateseka. Sio kama sikupendi, nahangaika. Na sometimes nafanya hata kazi ambazo mwanaume hastahili kuzifanya kwa sababu ya kukutunza na kukuthamini na kukupigania. Leo hii unakuja kunivalia uchafu, unakuja kunizalisha wewe.
Lakini nini? Wewe kila siku unanionea tu, sasa mimi nisipendeze.
Sofia.
Ah.
Anet?
Aneti? Dada. Aneti? Aneti?
Hayupo.